Yenga Mohamed. Mheshimiwa Rais, maji ya kutoka Ziwa Victoria tunayaona hapa Kahama. Mimi nilikuwa nakuomba baba, wewe ndio mwenye nchi na sisi tunayaomba tuyafike hapa Masumbwe. Asante sana.
Aha. Mwingine? Haya, mmoja kule, mama yule, naona kuna mama amenyosha hapa.
Mheshimiwa Rais, kwa jina naitwa Johari Juma Omari, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbogwe. Karibu sana Mbogwe. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kituo cha afya cha Masumbwe kigeuke kiwe hospitali kwa sababu watu ni wengi sana. Ndiyo kero yetu kubwa. Na jingine hilo lilosemwa la maji, lakini Mheshimiwa Rais, tunaomba uikumbuke na ahadi yako ya lami. Karibu sana Mbogwe.
Haya. Mheshimiwa mbunge, labda una la kusema la kuongeza.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze kwa kazi ambazo unazifanya katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, wilaya yetu ya Mbogwe umetupa shilingi milioni 800, kituo cha afya Masumbwe na kituo cha afya Iboya. Changamoto iliyopo mkuu ni kwamba tumejengewa mochwari, lakini tatizo linakuwa ni kwamba hakuna zile cabinet wanaziita mafriji yale ya kuhifadhi miili ya marehemu. Mheshimiwa Rais, jambo hili linakuwa ni kero kwa sababu marehemu wanapokuwa wamefariki wanasafirishwa ama Kahama au kwenda Ushirombo kwenda kuhifadhiwa kabla ya kufanyiwa mazishi. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo mimi ningependa kulisema hapa ni kukupongeza tu kwa sababu pori letu la akiba la Kigosi, siku moja ukiwa waziri wa ujenzi mlikuja hapa na Mheshimiwa Rais Kikwete, tuliomba pori la akiba Kigosi lipandishwe kuwa hifadhi ya taifa. Nashukuru serikali imekubali ombi hilo. Kinachofuata hapo Mheshimiwa Rais, kwa sababu eneo letu hili habari ya utalii ilikuwa ni jambo ambalo ni geni, ninaomba serikali iangalie uwezekano wa kutupatia vyuo vya kuweza kutufanya upya kidogo katika mambo ya utalii, kwa sababu sisi kanda hii imekuwa ni kanda ambayo kwa kweli imekuwa nyuma kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tuna mapori ya akiba ambayo yamepandishwa hadhi, tukapata National Park iko Rubondo, kuna Burigi Chato, Ibanda na hii Kigosi. Kwa hiyo tuna imani kwamba huko mwisho tutahitaji habari ya kuwa tunahudumia wageni ambao kwa kweli kwetu sisi watakuwa ni watu ambao mashukuru mageni. Jingine Mheshimiwa Rais, ni kwamba hapa kwenye mji wa Masumbwe, mji huu unaendelea kukua, lakini usambazaji wa umeme haujawa wa kuridhisha. Kuna maeneo ya Bugegere na maeneo mengine ambayo kwa kweli bado hawajapata huduma ya umeme. La mwisho, nisikusumbue sana Mheshimiwa Rais, ni kwamba barabara yetu ya Butengo-Rumasa, Iparamasa, Mbogwe, Masumbwe na baadaye ikiwezekana iende mpaka Kaliua huko, ili tuweze kuwa tunakatiza tu hapa Masumbwe kwenda mikoa hiyo ya kusini huko, itakuwa ni jambo la heri kama Mungu akikujalia ukatupatia rami. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, napenda tu kukupongeza kwa sababu umetupa hela kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya shilingi milioni 500, ujenzi wa hospitali ya wilaya milioni 500, ofisi ya mkurugenzi halmashauri inaendelea kujengwa kule Mbogwe vizuri tu, na hata sasa hivi kuna mradi wa maji ya kutoka Ziwa Victoria unaoanzia Chankorongo kule kupitia kutokea Butundwe unakuja Katoro unakuja Mbogwe mpaka hapa Masumbwe, na mhandisi mshauri yuko site mpaka sasa hivi wanaendelea na kazi. Baada ya kutoa ripoti yao wizarani, huenda mradi ule ukaanza kutekelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu umekuja, na Mungu akubariki, uendelee kututumikia wananchi wa Tanzania na wa Mbogwe. Asante sana kwa kunisikiliza Mheshimiwa Rais.
Haya, labda niulize huu mradi wa maji, mkuu wa mkoa unafahamu process zimefikia wapi?
Mheshimiwa Rais, kwa taarifa ambazo zipo tayari, feasibility studies wataalamu wapo wanaendelea kufanya utafiti huo ili kuona taratibu ili waweze kukabidhi ripoti. Ripoti ndio itaanza kuainisha gharama na utaratibu na kupatikana mkandarasi na kutafuta fedha kwa ajili ya kutekelezwa.
Haya, Masumbwe oye! Ndugu zangu, kwanza sikupangiwa kufanya mkutano hapa, lakini unapoona ndugu zako mahali wamekaa, wamesimama muda wote, najua waliofanya vibaya ni wale wa kule nyuma, lazima wamewapigia vimero ukono wimiraka. Ndugu zangu, nimeshindwa kuvumilia kupitiliza, nimeona nisimame hapa tusalimiane, kwa sababu ninyi hamkupitiliza wakati wa kunipigia kura. Asanteni sana. Lakini ndugu zangu, nimeeleza kwamba ninawapongeza sana kwa kazi kubwa mnazozifanya. Masumbwe imebadilika. Masumbwe haikuwa hivi. Hata katika miaka 4 iliyopita nilifanyia mkutano sehemu moja huku, lakini niliweza kwenda pia kupitia lile barabara mpaka kule mlikoweka makao makuu yenu ya wilaya. Kwanza mlipopewa wilaya pia palikuwa na mabishano, makao makuu yawe huku yawe huko yawe wapi, ni ninyi ndio mlioamua. Lakini kwa ujumla Masumbwe imebadilika, na maendeleo haya ni lazima mjipongeze. Ndio maana nawapongeza, hongereni, hongereni sana. Lakini nawapongeza pia kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika shughuli mbalimbali. Siku za nyuma hapa ilikuwa ni shida pia katika masuala ya madini. Mlikuwa mnafukuzwa katika maeneo ambayo mlitakiwa kufanya kazi kama wachimbaji. Siku hizi hili wala hamkuzungumza hapa. Huwa ni kawaida, ukishatatua tatizo moja umetengeneza matatizo mengine. Ndio maana la machimbo na nini ile mahumura kakimya, wala hamuelezi, lakini nafahamu hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa, kwamba mnakosa ajira. Watu walikuwa wanapewa machimbo yamechukuliwa na watu wengine, mkienda ninyi mnafukuzwa. Hilo nalo tumeanza kulishughulikia na matokeo yake yameshaanza kuja vizuri. Hilo nalo ndugu zangu mjipongeze. Haya yaliyozungumzwa hapa ya hospitali, tulileta fedha hapa shilingi milioni 500 nafikiri hapa na kule. Kule zilikuwa ngapi? 400 400, kule 400 na huku 400 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Makao makuu ya wilaya yako wapi? Yako wapi? Yako Mbogwe. Huu ni mji mdogo, lakini nakubaliana na ninyi, na ndiyo maana tulianza na kujenga vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya 352 katika nchi nzima, lakini tumejenga hospitali za wilaya 69. Najua hatujafanikiwa kuzijenga zote, kwa sababu tangu tupate uhuru hospitali za wilaya katika nchi hii zilikuwa 77 tu. Tumejitahidi, tumejenga 69. Na mimi nakubaliana na ninyi wananchi wa Masumbwe, huu ni mji mkubwa na unakuwa sana, una hadhi ya kipekee. Hata nyumba tu zinapendeza. Kuna wilaya zingine utio kusanga nyumba kitejiniji. Nasema uongo ndugu zangu? Ni kwa sababu ninyi ni wachapakazi. Lakini basi mkubaliane na serikali. Unaanza na kidogo, baadaye utafika kikubwa. Tumeanza na hizo milioni 400 tukazigawa huku na kule. Tungezipeleka sehemu moja napo mngekuwa shida. Tungezipeleka huku zote napo ingekuwa shida. Kwa sababu ninafahamu siasa za hapa. Tumejenga kule 400 na huku 400. Ngoja tumalize hizi, tulete madawa ya kutosha. Amezungumza mheshimiwa mkuu mbunge kwamba hata vifaa bado havijatosha. Sasa nishughulikie hivi vifaa, tushughulikie majengo yawe mazuri, tulete madaktari, baadaye tutapandisha hadhi lile, wala sio tatizo. Mmenikubalia ndugu zangu? Kwa sababu mkiniomba leo nipate hela nyingine nitakuwa na wadanganya. Nitakuwa na wadanganya.
Tumeleta 400 na kule 400. Baadaye tutaleta madaktari, tutaleta vifaa vianze kutumika. Dorono mno akanja kakuzwa mino kwanza kahabutongi. Ate kakarakakara to yikigo. Masumbwe oye! Kwa hiyo ninawaahidi ndugu zangu, hilo wala msiwe na wasiwasi. Mkurugenzi yuko hapa. Fedha za road fund zimeletwa ngapi hapa? Milioni ngapi?
Mheshimiwa Rais, fedha za kwa ajili ya barabara zimeletwa 1.3 billion.
Zungumza Kiswahili.
Samahani Mheshimiwa Rais, fedha za barabara zimeletwa bilioni 101.2.
Bilioni?
1.2.
Aha, zimeletwa bilioni 1.3.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ehe. Wakati wa kampeni niliahidi hapa kilomita ngapi za lami?
Kilomita 3.
Mmeshajenga kilomita ngapi?
Tayari tumeshatangaza kilomita 1.2.
Masumbwe oye! Jamani mnisikilize basi. Umeshatangaza kilomita ngapi?
1.2.
Umetangaza kilomita 1.2.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Iko wapi ulioitangaza?
Ni ya kutoka kuna eneo hapa tunaita Mang'ombe, barabara hii kubwa kwenda Shinyanga A.
Sikilizeni basi. Mlitangaza lini? Ninakuuliza wewe. Wewe si ndio mkurugenzi? Kwa nini unamuuliza DC?
Ni sahihi Mheshimiwa. Hapana Mheshimiwa Rais, tumesha saini.
Unafikiri sijui kwamba kuna DC hapa? Ninakuuliza wewe mkurugenzi ambaye unapokeaga hela za road fund kupitia injinia wa TARURA. Injinia wa TARURA yuko hapa? Hebu njoo hapa bana. Simama hapo. Haya, nieleze mmeletewa hela ngapi?
Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru sana
Wewe nieleze kwanza hela ya kushukuru, nitashukuru nikiondoka.
Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu wa fedha wa 19/20 mpaka sasa tumekushapokea milioni 164.
Kwenye bajeti zilizopangwa ambazo ziko allocated ni kiasi gani?
Mwaka huu Mheshimiwa Rais, bajeti yetu ya TARURA ni bilioni 1 na milioni 333. Kati ya hizo
Nisikilize kwanza, bilioni 1.3.
ndio mwaka jana ilikuwa ni bilioni 1 milioni 147 947 na 446.
Mwaka jana zilikuwa ngapi? Kwa hiyo zimefika ngapi? Bilioni 2.4, karibu 5, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Mwaka juzi nataka nihesabu miaka 4 niliyokuwa rais.
Mwaka juzi tulipata shilingi bilioni 1 na milioni 200.
Kwa hiyo ni karibu bilioni 3.56 hivi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Ninauacha ule mwaka wa 4 niliyokuwa naomba 2016-17. Hizo bilioni 3.6 zimetumika wapi? Jamani sikilizeni basi.
Mheshimiwa Rais, bilioni kwa kuanzia mwaka 2017 2018 tulijenga kilomita 91.8 za barabara ambazo tulizirithi, ndio kilomita 91.8 za barabara ambazo tulizirithi kutoka mamlaka za serikali za mitaa, na tulifanya hivyo kuzitengeneza.
Kilomita 91. Ziko barabara gani? Wewe taja tu. Ni gravel au mlijenga kwa lami?
Mheshimiwa Rais, yapo matengenezo ya aina tatu tuliyoyafanya.
Ngoja nikwambie, mimi nafahamu yote. Utaanza kuniambia spot improvement, routine maintenance na rehabilitation. Achana na hayo. Juu unazungumza na Watanzania ambao hawakwenda engineering.
Mheshimiwa Rais,
Hayo yote unayotaka kueleza, mimi nataka hela. Hawa wananchi wanataka wajue hiyo hela, kwa sababu kama ulitengeneza barabara wataijua wao, wameipitia. Zimeletwa hapa na serikali bilioni 3.6, na wananchi wa Masumbwe wanataka kuona barabara ya lami. Ndio maana nauliza zilitengeneza wapi hapa Masumbwe? Na mimi nilipita hapa nikaahidi kilomita 3 za lami.
Mheshimiwa Rais, kwa hapa
Umeshatengeneza kilomita yote hapa hata moja ya lami?
Mheshimiwa Mheshimiwa Rais, kwa hapa Masumbwe,
Kuna nusu kilomita hata ya lami hapa. Kwa nini wilaya zingine zinatengeneza fedha hizo hizo za road fund, ninyi hapa mtaki?
Mheshimiwa Rais, hapa tumekwisha tangaza na contract imesainiwa, muda wowote tutaanza utekelezaji wa kilomita 1.2 barabara ya kutokea Mang'ombe.
Mmetangaza lini? Ndio maana nilimeuliza hili swali. Mmetangaza lini?
Mheshimiwa Rais, tulitangaza tangu mwezi wa 10, mchakato ule wa manunuzi ulikamilika na sasa tumesaini contract na tutaanza utekelezaji muda wowote kutokea sasa, wakati tunasubiria msamaha wa kodi.
Ene wakoshe sene. Hapa huwa mwenyekiti wa baraza la madiwani yupo, mwenyekiti wa kanseli. Yuko wapi mwenyekiti wa kanseli? Mimi nafikiri hapa Masumbwe kuna tatizo moja. Nataka niwaambie ndugu zangu wananchi, katika maendeleo kwenye wilaya yoyote inahusisha pia ushapu wa viongozi mliowachagua. Katika baraza la madiwani huwa kuna mwenyekiti wa kanseli, kuna madiwani, na madiwani huwa ni wote pamoja na mbunge, lakini pia dasi huwa anahudhuria kwenye vikao hivyo vya kualikwa na wengine wote. Sasa unaweza ukajiuliza, sikusema miaka 4 zimeletwa ngapi? Kwa miaka 4 zitakuwa ni bilioni 4 na kitu. Nasema uongo? Nasema uongo injinia?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Ni kweli, ni zaidi ya bilioni 4 na kitu. Sasa miaka 4 yote zimeingia hapa bilioni 4 kwa ajili ya barabara. Bilioni 4 maana yake ni 4,000 milioni. 4,000 milioni ndiyo bilioni 4. Kina mtambulile chiza lulumererwe. Akikwambia mtu bilioni 4 maana yake ni 4,000 milioni. Obara kwengeremo paka woshiki ikome woshiki kana woshika elfu. 4,000 milioni zimeingia hapa. Na mimi katika ahadi nilizozitoa nikiwa hapa nilisema tutajenga angalau kilomita 3 za lami hapa, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kubadilisha hii miji inayokuwa ionekane ukisasa zaidi. Hayo ndiyo malengo ya serikali yangu. Sasa zimeingia hapa milioni 4,000. Wanaopanga kuzigawa hizo milioni 4,000 siwachongei, ni madiwani, mkurugenzi wa wilaya, mbunge yupo. Hawa ndio wanapanga fedha zitumike kwenye barabara ipi. Kwenye wilaya nyingine zinapopelekwa hizo fedha, mnaona barabara za lami zinatengenezwa. Hapa atakwambia routine maintenance, ndiye alitaka kuniambia hicho. Ataniambia spot improvement, ndiye anataka kuniambia hizo. Ananiambia kuna barabara lililisiwa kilomita 81, wala sio la lami, ni gravel, ni la changarawe. Na changarawe ukiijenga leo, kesho haipo, mvua ikinyesha. Na ukimwaga kokoto huwezi ukaeleza umemwaga kokoto tiripu ngapi. Unaweza ukamwaga tiripu 10 ukasema umemwaga tiripu 100. Sasa nataka niwaeleze mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, DC na watendaji wote, mmenielewa? Tumeleta bilioni 1.3. Mkakae upya. Sifahamu contractor mmempa kiasi gani, na sifahamu huyo contractor kama ni viable contractor kwa ajili ya kutengeneza barabara za lami. Kama mmetangaza tangu mwezi wa 10 tenda kulingana procurement process, saa nyingine ni siku 45, siku nyingine hata chini ya hapo kama ni emergency. Aena hamtio koni kwepera luluki ngira mwizungu na maniremo. Nataka huyo contractor mliye saini naye ni kampuni gani?
Mheshimiwa Rais, contractor anaitwa D4N Company Limited wa Kahama.
Yuko registered?
Yuko registered ni class 3.
Ni class gani? Ataweza hii kazi ya lami? Ameshajenga wapi tena?
Mheshimiwa Rais amewahi kujenga Urambo Tabora, amewahi kujenga Karagwe mkoa wa Kagera.
Karagwe alijenga barabara ipi?
Niambie, kwa sababu mimi nazifahamu barabara za lami za Karagwe.
Mheshimiwa Rais, kulingana na manunuzi tulipoangalia,
Sasa nisikilize mkurugenzi, nisikilize engineer. Umenielewa? Ukicheza na hii nitakufunga. Siwezi nikawa natoa hela kila mwaka, hakuna kinachoonekana. Wananchi hawa ndio waajiri wangu. Mimi ni kibarua wao. Ninapokuwa kibarua wa hawa, ninyi mnakuwa vibarua kabisa kwangu. Wananchi hawa wanataka kuona barabara za lami. Sio waambie tumetangaza, tunasubiri. Kwani hizi barabara kama hela unayo, unasubiri garantia ya nini? Kwani hamkujua kwamba kwenye bajeti hii mna bilioni 1.3? Mwaka jana hamkujua kwamba mna bilioni 1.4? Niwaombe mwenyekiti wa kanseli na ninyi wabunge, lakini pamoja na madiwani, hebu changamkeni basi kwenye fedha za wananchi. Mlichaguliwa mkatetee wananchi hawa, sio kwenda kuchukua posho tu. Hawa watendaji watawachezea kwao wanakotoka, wana barabara za lami. Msiposimama ninyi kusimamia maendeleo ya maeneo yenu, mtaendelea kusindikiza. Lakini hata waziri, wewe si unatoka hapa tu, wewe si naibu waziri wa ujenzi, umeshindwaje kuingilia mchakato huu? Hata kama unatoka wizara ya ujenzi, pamoja na kwamba mchakato huu uko TAMISEMI. Najua mmenielewa. Ninajua mmenielewa. Nataka barabara za lami hapa. Nataka barabara za lami. Sitamwachia mtu wala sitamsamehe mtu yoyote. Tumeingia hapa madarakani, tumezungumza, nimeahidi hakuna hata kilomita 1, hakuna hata mita 100 ya lami. Nimeingia tangu mwaka 2015 mwezi wa 11. Mwaka wa 16 hakuna. Mwaka wa 17 hakuna. Mwaka wa 18 hakuna. Huu mwaka wa 19 nao inataka kuwa hakuna, na ninyi mpo. Na ninyi mtakuwa hakuna siku nitakapoamua. Masumbwe oye! Kwa hiyo kakaeni mjipange. DC kasimamie hili pia. Haiwezekani wananchi hawa wanakuja wanalalamikia wakati pesa mmeshapokea bilioni 4. Huyu mhandisi kama mnamuona hatoshi, fukuzeni. Kwani wahandisi wangapi wamemaliza chuo kikuu? Tunataka watu ambao watafanya kazi ya kujituma. Na we mkurugenzi, badilika. Ninakueleza, this is the last warning. Najua nikizungumza Kisukuma ndio utanielewa. This is the last warning. Kaeni mpange mikakati ya hapa. Na we mbunge, badilika, acha upadili. Hawa watendaji wanakuchongea kwa wananchi. Matusi yote yatakuja kwako kwa sababu ya watendaji hawa hawatimizi wajibu wao. Acha kuwa mpole. Upole hausaidii. Hata na mimi ni mpole, lakini kwenye upumbavu kama huu siwezi nikawa mpole. Kwa hiyo ndugu zangu wa Masumbwe, nimeshawaeleza wakae kwenye vikao, watafute solution. Yule kandarasi kama mmeshampa kazi, aanze kesho kufanya kazi. Anasubiri nini? Kamuonyeshe site, alete aanze kufanya mobilization. Mmempa muda gani kufanya mobilization? Na kuuliza, mpe maiki. Muda gani mmempa mobilization?
Mheshimiwa Rais, tumempa wiki 2, siku 14.
Siku 14. Kwa hiyo ameshaanza kufanya mobilization.
Ndio. Hapana, hajaanza Mheshimiwa Rais.
Kwa nini hajaanza na mmesaini mkataba?
Tulikuwa tunasubiri VAT exemption.
VAT exemption ya nini na hela unayo?
Mheshimiwa Rais, fedha bado hatujazipokea, isipokuwa tulipopata ni za
Bwana, contractor atakuwa anapewa kazi, atakuwa analipwa hela kwa kuproduce certificate. Mbona unaonekana mpumbavu sana wewe?
Nataka hela zije kabla ya kandarasi hajaanza kufanya kazi. Kandarasi anaanza kufanya kazi, analipwa 15% ya mobilization. Baada ya hapo atakuwa analipwa kila certificate atakapokuwa anaiproduce. Unataka kuletewa bilioni 1.3 hapa? Ene bakosha. Hambo ambo aliaga nyawanga. Masumbwe oye! Muweke yule contractor afanye kazi. Naibu waziri, fuatilia hiyo kama ni VAT exemptions. Zungumza na Wizara ya Fedha kwamba nimetoa maagizo hayo. Contractor aanze kufanya mobilization, aanze kutengeneza hiyo kilomita ngapi? 1.5. Haya, kilomita 1.2 aanze kutengeneza. Nitapita hapa nitaiona hiyo. Orono isangete werami. Na umsimamie kwa sababu fedha hizo ziko kwenye budget. Mwambie aanze kufanya kazi. Hiyo VAT exemption waziri ushughulikie kufuatilia kwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Ndugu zangu, nitatafuta muda mwingine nije nikesha hena. Najua matatizo ni mengi, mniruhusu leo niondoke. Siku nyingine nije nikae hapa tufanye mkutano tuzungumze vizuri. Masumbwe oye! Masumbwe oye! Injinia pamoja na mkurugenzi kashughulikie hili. Swala la maji, mkuu wa mkoa ameshaeleza, wanafanya feasibility study. Stendi sio jukumu langu, ni jukumu la mkurugenzi. Umeme ni swala jingine. Tumeanza umeme kuuleta hapa. Umenielewa? Huwezi ukauweka leo hii umeme halafu kama umesambaa. Hata bomu halisambai hivyo. Lazima paanze na kitu. Tumeanza katika mradi wa REA. Kuna baadhi ya vijiji vimepata. Kuna baadhi ya vijiji vingine vitapata. Tulianza na vijiji 2000, leo tuna vijiji 8,000 na kitu vimepata umeme. Sasa msitegemee umeme ukishaingia tu hapa kila mahali usambae. Ni lazima na ninyi wananchi muwe na shukrani. Mmenielewa? Oteo huko shikatuweke eke. Pia yose wa maraka dolo kwikundekera blanketi tange haya. Tumeleta umeme huko hapo. Nani anasema umeme haupo hapo? Hebu kalishike hilo linguzo hilo. Kwa hiyo tumeanza na hiki. Baadaye tutasambaza katika vijiji mbalimbali. Huwezi ukaweka hapa mara hapa hapa. Hii ni fedha. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu muelewe juhudi ya serikali inayofanywa katika maeneo mbalimbali. Hata ukiwa kwenye mji, umenielewa? Huwezi ukayamaliza yote. Unaweza ukaanza ukajenga kanyumba kaashibanta, baadaye ujenga lurungongo wa tembo, wande jamu iduku. Umenielewa? Utalima mihogo kesho, utalima matikiti maji kesho, utalima mahindi. Baadaye unapanua, baadaye unanunua kamsonge, baadaye unanunua mabati mane. Tulikuwa hatuna umeme. Umenielewa? Tumeanza. Uwezo unapoanza unasambaa moja kwa moja. Hakuna nchi yenye utajiri wa namna hiyo. Tumejitahidi sana ndugu zangu, wasione vyaelea vyaundwa. Mimi naifahamu Masumbwe, ni jirani hapa. Masumbwe hapakuwa na umeme, hata Bukombe pale hapakuwa na umeme, pamoja na kwamba ni wilaya za zamani. Nasema uongo? Hata simu hii, mitandao ya simu haikuwepo. Hebu mjiulize jamani, tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Tusije wale wanaotusaidia mwishowe wakatushangaa. Umeme tumeanza, utasambaa kwa vile umeshafika hapa, utasambaa mpaka kwenye vijiji vilivyobaki. Na ninakumbuka waziri wa nishati aliwaeleza hapo. Nasema uongo? Hakuwaeleza. Sasa sifahamu umeme ambao mlecho wa mba buligine. Kwa hiyo ninawaomba yale mengine tutayafanya taratibu. Swala la maji wameanza kufanya feasibility study. Hata Chato hakuna maji ya kutoka ziwani yenye mradi wa Mwanza. Ni lazima tuelewe hali halisi. Na ndio maana tuliamua kupeleka maji kwanza Tabora, tutapeleka Nzega, tutapeleka Igunga, tuliyavuta tumefika Kahama.
Ukiyavuta maji ya Kahama kuyaleta hapa, hamtapata maji ya kutosha. Yatakuwa yameshamaliza nguvu kule. Tutatengeneza mabomba mokako tuinato. Kwa hiyo ni lazima tuangalie vyanzo vingine vya kuweza kuleta maji hapa. Ubaya ndugu zangu, kila mmoja sasa hivi ameshakuwa injinia wa maji. Mkuu wa mkoa ameeleza kuna chanzo cha kutoka Butundwe, ndicho tunataka tukidevelop kije mpaka hapa, na kitasaidia na maeneo mengine jirani. Ninyi mnataka kile kilichozunguka kutoka Mwanza kikapita Usagara kikapita Misungwi, hicho hicho ndicho mnakitaka kikazunguke kiende mpaka Igunga, kiende Tabora, kimekwenda kitaenda Nzega, kimekuja mpaka Kahama, ndicho mnataka hicho hicho kije huku. Halafu kitoke hapa kiende Bukombe, kitoke Bukombe kiende Bwanga, kitoke Bwanga hiji kiende Chato. Bakosha doruka byole nankira ne ugineko kukata uka. Najua mmenielewa.